Kuna story ambayo leo nimekutana nayo huko mtandaoni na imefanywa na Millard Ayo, ikimhusisha jamaa ambaye amejinyonga kwa kile ambacho kinadaiwa kuwa ni maumivu ya kimapenzi. Hii ni issue ambayo imetokea huko Tanga ambako jamaa ndo amekuwa akiishi na familia yake ni kwao, na wanafamilia waliohojiwa wanasema kwamba jamaa alirudi nyumbani akawa anaangalia TV kipindi hicho wakati amerejea, na wakati anaangalia TV akawa anaomba asikilize wimbo wa DEAR EX wa kwake MARIOO. Anasema aliomba wimbo huu urudiwe zaidi ya mara 60 akitaka kuusikiliza. Ikafika muda wanafamilia kama wakachoka hivyo, akamwambia no way, inabidi tusikilize nyimbo zingine, hatuwezi tukawa tunasikiliza wimbo huu mpaka asubuhi kwa sababu jamaa ameuomba mara nyingi sana urudiwe. Unakumbuka kile ambacho MARIOO amekiimba kwenye DEAR EX? Kuna moja ya line inasema kwamba kumrudia ama utamrudia ex wako au bora kufa. MARIOO anasema bora kufa. Sasa hiki ni kitu ambacho kimewafanya wanafamilia waamini pengine jamaa kilichopelekea yeye kujinyonga ni sababu ya maumivu ya kimapenzi, na ndo hizo ambazo wao wanazifikiria so far, ingawa jeshi la polisi limesema kwamba linafanya uchunguzi kufahamu kisa na kwa nini pengine jamaa akafika kuchukua maamuzi kama hayo ya kujiua mwenyewe kwa kujinyonga. Lakini so far hii ni miongoni mwa story ambazo zinapata nafasi kubwa sana huko social media na wengi inawastaajabisha kiukweli kwa hiki ambacho jamaa ameamua kukifanya. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.